Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Gigy, mimi na wewe tunaheshimiana.
Ebana, DC wa Instagram Mwijaku amempa onyo zito sana msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigy Money kuacha kumzungumzia Alikiba. Hii ni mara baada ya msanii huyo Gigy Money kuendelea kusema kuwa msanii pekee ambaye aliwahi kudate naye lakini pia kulala naye ni Alikiba, na hata interview ambayo amefanya hivi karibuni amesema kuwa the only artist kutoka hapa nyumbani Tanzania ambaye aliweza kulala naye au kushare naye kitanda ni Alikiba pekee. Sasa Mwijaku mapema ya leo pia amechukizwa na maneno hayo ya Gigy Money ambayo ameendelea kuyasema kupitia mitandao ya kijamii. Mwijaku amekuja na kumpa onyo zito sana Gigy Money na kusema kuwa aache kumzungumzia King vibaya kwa sababu hata kipindi ambacho alikuwa na date King alikuwa bado mdogo na alikuwa hata kubalehe hajabalehe. Hayo ni maneno ya Mwijaku na nitakuwekea hiyo video hapo uweze kuitazama na kusikiliza kile ambacho Mwijaku amekizungumza kwenye video hiyo. Kidizani kama Mwijaku amechukizwa na yale maneno ambayo Gigy Money amekuwa akiongelea kwenye mitandao ya kijamii, na of course kwa namna moja ama nyingine yanamharibia Alikiba kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye ameoa, lakini pia naamini Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wanajiheshimu sana kwa nafasi zao. Nadhani unakubaliana na mimi, Alikiba si mtu wa kikiki sana, si mtu wa show off na vitu kama hivyo. Sasa kwa mtu kama Gigy Money kuendelea kumzungumzia Alikiba kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa aliwahi kutoka naye, of course kama mtu umewahi kutoka naye sawa, umewahi, nyamaza basi. Ha? Au kwa vile ambavyo Gigy anaongelea yuko sawa kwa nafasi yake. Okay, sometimes unaweza kusema yuko sawa kwa sababu ni anaulizwa, so anajibu vile ambavyo anajisikia. Anyway, hem tumsikilize Mwijaku hiki ambacho amekisema, onyo hili zito ambalo amempa Gigy Money.
Gigy, Mimi na wewe tunaheshimiana, we respect each other.
Msikilize Mwijaku hapa.
Huwa nakushauri vitu vingi, fanya hiki hiki usifanye. Ukipita kwenye changamoto huwa nasimama na wewe, najua hapa unahitaji haki yako, hapa unahitaji haki yako. Acha kumzungumzia Alikiba. Acha kumzungumzia Alikiba. Acha kumzungumzia Alikiba na uasherati. Hata kama ilitokea mlitembea, isiwe ndo mdudu wa sikio sasa. Wewe kutwa kucha nilitembea na Alikiba, nilitembea na Alikiba. Alikiba amekuwa mdudu wa sikio. Alikiba alikuwa mdudu wa sikio. Alikiba sio malaya unayemfikiria hivyo. Kama ulitoka naye, kama ulitembea naye ni huko siku za nyuma zilizopita ambao alikuwa hajitambui. Alikiba wa siku za nyuma sio Alikiba huyu. Alikiba huyu hawezi kuona hata upaja wake. Usimzungumzie mtu wa miaka iliyopita 22, mtu hata balehe ya pili alikuwa haijui. Sasa hivi ana balehe ya pili, anajua yupi mwanamke sahihi na yupi sio mwanamke sahihi. Huna level ya kutembea na Alikiba sasa hivi. Mwache, amefocus na kazi zake, acha kumtajataja kwenye uasherati. Hata leo ametangulia mbele haki.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.